Hapa nilipo natafuta namba ya Kevin Yondani na kaka Juma Nyoso. Pia sijasahau kumwandikia ujumbe The Legend John Papa aka Rafael Boko. Nimwambie ndevu zao bado hazijang'aa, waje wamuone kikongwe cha Kijapani kwenye game kilivyokomaa. Huyu si mwingine, namzungumzia Kazuyoshi Miura almaarufu King Kazu. Kazuyoshi mwenye umri wa miaka 57 bado anakipiga katika klabu ya Atletico Suzuka inayoshiriki ligi kuu ya Japan, ambayo alisajiliwa kwa mkopo akitokea klabu ya Yokohama FC. King Kazu alizaliwa mnamo tarehe 26 Februari mwaka 1967. Ukiachana na umri wake mkubwa, staili yake ya ushangiliaji ya Kazu Dance ni miongoni mwa vitu vilivyompa umaarufu mkubwa kwenye soka. Kazu amezidi kutikisa misuli ya bongo za walimwengu baada ya kusema kuwa hana mpango wa kustaafu licha ya umri wake mkubwa na anatarajia kucheza msimu wake wa 40 katika soka la kulipwa. Umbo maridhawa na imara la kimichezo alokuwa nalo mzee Kazuyoshi linamruhusu kuonyesha kiwango bora sana mbele ya damu changa akiwa uwanjani. Wakati wengi tumezoea kuona wachezaji wakistaafu na umri wa miaka 30 na ushehe, kwa King Kazu ni tofauti. King Kazu mpango wake wa kustaafu soka la ushindani, yani sio kustaafu soka bali kustaafu soka la ushindani, ni pale atapofikisha umri wa miaka 60. Safari ya soka la ushindani kwa King Kazu ilianza kuchanja mbuga nchini Brazil katika klabu ya Santos mnamo mwaka 1986 kabla ya kutimkia vilabu vingine vikubwa duniani ikiwemo Genoa ya Italia na Dinamo Zagreb kutoka nchini Croatia. King Kazu katika safari yake ya soka anatambulika kama mchezaji wa kwanza kutokea nchini Japan kupata mafanikio makubwa katika soka la kulipwa. King Kazu alifanikiwa kuwa mfungaji bora wa michuano ya kufuzu kombe la dunia la mwaka 1994. Pia alitaja kuwa mchezaji bora wa Asia mwaka 92, MVP ligi ya Japan mwaka 93, mfungaji bora wa ligi ya Japan mwaka 1996. Huyo ndo King Kazu. Unafikiri ni mchezaji gani anaweza kuvunja rekodi hii? Niandikie kwenye comment hapo chini. Naitwa Kidu, ukipenda niite kiungo mkabaji, mchezeshaji, mshambuliaji na mashambulizi bado yanaendelea hapa 7 Media.